Kwamba viongozi wa juu wanajiwekea kinga wasishtakiwe kama wanafanya makosa, lakini wanataka wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wawe huru na wasiwekewe kinga, ili jambo lolote likitokea hao ndio wakukamatwa, wanasiasa wasikamatwe. Hii sawa si sawa? Si sawa kabisa, si sawa kabisa. Haiwezekani vyombo vinavyowalinda msiviwekee kinga, alafu na nyinyi wenyewe mnajiwekea kinga. Sasa mimi kwa mfano hapa na mlinzi wangu hapo nasema mimi siruhusiwi kushtakiwa, ila kama kuna jambo mlinzi wangu ashtakiwe. Jamani, hiyo sawa kweli? Kama kweli mmeamua kuwekeana hiyo kinga ya kuto kushtakiwa kama kosa lijafanyika, basi wape hata wakuu wa vyombo hao kinga hiyo ili ieleweke wazi. Usipofanya hivyo unawauza. Na mimi nawaomba wakuu wa vyombo, msiuzwe, msiuzwe. Na ili msiuzwe, mimi nipo mwenzenu, nipeni kura tarehe 28 mwezi wa 10, alafu muone tutakavyofanya. Kwanza nitaziondoa kinga zote za ajabu ajabu, kwamba tumekosa tushtakiwe, sio ujifiche nyuma. Naona mnacheka lakini hampigi makofi. Ili ushtakiwe kama umefanya makosa. Hatutaruhusu Mtanzania mmoja apotee au afariki bila mtu mmoja kuwajibishwa, bila watu kuwajibishwa. Hatuwezi kuwa na nchi inayoishi kwenye hofu. Hatuwezi kuwa na nchi ya aina hiyo. Kwa hiyo nasema serikali ya ACT Wazalendo tu ndiyo itakayoondoa hofu na kuleta furaha, ndiyo itakayoondoa chuki na kuleta amani, ndiyo itakayoondoa woga na kuleta ujasiri, ndiyo itakayoondoa njaa na kuleta shibe, ndiyo itakayoondoa kiu na kuleta maji, ndiyo itakayoondoa ujinga na kuleta elimu, hasa vyuo vya ufundi. Vijana wengi sana wamesoma, lakini hatujawapa fursa kubwa ya kwenda kwenye vyuo vya ufundi ili wakimaliza wapewe mitaji midogo midogo na wajiajiri wenyewe.